Bwana apewe sifa. Makambi 2023 mtaa wa Gesusu. Ikiwa mnazidiwa na sauti ya mtu mmoja bado hamjanibariki. Makambi Gesusu 2023. Mara ya tatu mnasimama, si ndio? Mnaelewa salamu yangu. Haya, ninaanza moja sasa. Gesusu 2023 camp meeting. Gesusu 2023 camp meeting. Gesusu 2023 camp meeting. Yes, may God bless you abundantly. Today we are glorifying God for this time which He have given us to come before Him to glorify Him. Hallelujah. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Nipende kusema kwamba tunaona shuhuda nyingi, watu wanaendelea kufunguliwa. Wale waliokuja asubuhi wameenjoy shuhuda na zitakuwa hewani. Na kuna shuhuda mmoja umeshakuwa hewani. Wangapi wameshauona? Hivi kumbe huku mna shida ya mitandao. Pole. Simpone sasa. Yaani mpo hapa, makambi yanaendelea huku, wanaotazama Tanzania ninyi mpo. Ina maana hizo simu janja mnazo kama makopo. Bwana asifiwe. Pata muda wa kuingia kununua credit. Au ni wazembe hata kununua credit. Nunua credit. Ukiingia YouTube andika Omba Mungu TV. Naomba nitaje namba. Kuna wengine hawajui, wameshanifuata ni wengi na sitawahudumia. Na kutajia namba ili kusudi uje unitafute kwenye WhatsApp, niandikie message, tena andika jina lako, mimi ni fulani, halafu nikutumie linki. Nikikutumia linki unabonyeza kale ka blue, ndio unabonyeza mba. Ukishafungua data YouTube unaingia ukishafungua data unabonyeza kwenye yale maandishi ya blue kama hapa, bonyeza tu mba, inafunguka na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Ikifunguka utaiona Omba Mungu TV. Mkono wako wa kulia utaona mahala pameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja yale maandishi mekundu mara moja tu pa. Ikishaandika subscribe usirudie tena. Yaani nitakalo upload somo lolote linakufikia. Hata kama nikiondoka kuna masomo mengine yalikwama according to the hali ya hewa, lakini nikifika Tanzania I have my own wifi, nita-upload yote na mtayaona. Kile kinachotendeka hapa mtakiona through YouTube channel. Na watu wanaona huku wanaenjoy, Marekani wanaendelea kusupport na wanasema tunakuombea mchungaji. Kwa hiyo msizani iko kawaida. Kwa hiyo ingia na taja namba. Wewe kama umefeli kuangalia uniandikie kwa WhatsApp, andika message. Anza na alama ya kujumlisha. Uandike 255 7 43 22 58 73. Narudia. Alama ya kujumlisha 255 7 43 22 58 73. Naomba unapoandika message kwenye WhatsApp jitambulishe wewe ni nani, ili nikusave namba yako na kutumia hiyo linki na wewe usambaze kwa watu wengine kwamba get involved, na wao ushiriki kwa kuwatumia namba zote zilizopo kwenye WhatsApp kwenye simu yako, watumie hiyo linki ili wajue kwamba umemshangilia Bwana na wao wataponywa na wewe ujumbe watakaosikia. Halo, tunaposema get involved, kila mtu mwenye simu janja iende kutumika shambani mwa Bwana, sio kuangalia mapicha ya hovyo. Kuna watu wanapoteza kuangalia tamthilia, watu wanapoteza muda kuangalia vitu visivyofaa badala kuangalia kinacholeta neema. Na humo ndani kuna masomo makini, kuna mengine sitayafundisha hapa. Maombi ya kuhamisha milima, kuna somo limo Omba Mungu TV. Maombi ya kuhamisha nini? Unazungumza na tatizo. Kama kuna kifuani, sema wewe ulio wa kifua, chomoka kwa jina la Yesu. Zungumza na tatizo, utajifunza. Sitaki kusema, sio somo langu. Wewe fuatilia. For the people who don't know Swahili, I can leave this my telephone number. You can find me through WhatsApp.
By writing plus, because that number it comes from Tanzania. 255 7 43 22 58 73. Pastor OMBAMUNGU. I can repeat. For those people come from outside, you can find me through WhatsApp. We can pray together. I can counsel you, but you can write plus 255 7 43 22 58 73. May God bless you abundantly. Somo letu mchana wa leo linasema hakika unabii umetimia. Mwambie jirani, hakika unabii umetimia. Mfalme wa amani, wewe uishie milele, saa imewadia, neno lako linaenda kuhubiriwa. Kwa huu muda mchache, naomba watu wako wabarikiwe. Wewe uliyekusudia kuzungumza nasi, na tukiwa tunakamilisha makambi leo, kesho ni sherehe, tukisherehekea pamoja, ninaomba mimi niwe bubu, wewe uongee kwa jina la Yesu, amen. Kwamba hakika unabii umetimia. Jesus is coming, get involved. Mambo yote yaliyonenwa kwenye maandiko wapendwa, leo hii unabii sio mgumu, tunayashuhudia kwa macho. Yaliyotabiriwa na mitume, yaliyotabiriwa na manabii, tunayashuhudia kwa macho. Ukianza kusoma kitabu cha Mathayo, according to the time, utakuwa unanifuata, utasoma. Mimi nitasoma iliyoko kichwani. Hello? Biblia ipo kichwani, ila wewe kama hutaki kuweka kichwani, sasa itakuja na hata Biblia utaweza soma. Sikiliza katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 kuanzia fungu la 3, wanafunzi wa Yesu wanamfuata, wanamwambia, Bwana, tuambie ni lini hiyo nyakati itakapokuja. Akawaambia akiwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni. Soma hicho kisa tu, mimi nakupa overview. Akamwambia, mataifa yatapigana na mataifa, wafalme watapigana na wafalme, patatokea matetemeko ya nchi. I mean ni Tanzania. Kule Kagera mlisikia wapi? Si ni mwaka huu Uturuki? Si mwaka huu? Anasema mtaona matetemeko ya ardhi, mtaona vita, dhoruba, na upendo wa wengi utapoa. Leo hii watu wanapendana sana eh? Mtu yuko tayari kumuua ndugu yake, upendo haupo. Anakwambia ninakupenda, lakini ninakupenda ya moyo, ya mdomoni, sio ya moyoni. Watu wa siku za mwisho, akikwambia karibu mtu wa Mungu, ni karibu, ila ni karibu ya mdomoni, sio ya karibu nyumbani. Watu wa siku za mwisho ndio akasema watasalitiana. Leo hii tunaona ndani ya ndoa watu wanasalitiana, baba anamsaliti mama, mama anamsaliti baba. Upendo umepoa. Wakati wanaoana ndio walikuwa wanapendana, lakini baada ya muda upendo umetoweka. Hakika unabii umetimia. Watoto wako tayari kumuua baba, wapata mali, ndio watu watakuwa wenye kupenda fedha. Tutaenda kuona kitabu. Anasema wengi watakuja kwa jina langu. Ukienda kusoma Mathayo 24 yote, nimewaambia nasoma overview tu according to the time. Anasema wengi watakuja kwa jina langu na watawadanganya wengi, yumkini walio nini? Walio nini? Bado sijasikia. Walio nini? Walio wateule. Wapo watu wengi wanapoambiwa ya kwamba yupo nabii, hata ambaye anabeba nuru na anayesoma neno, anamwendea nabii, niombe, niombe. Wale mliokuwa asubuhi, lipo somo makini ambalo nimelitoa, namna gani ya kushinda vita, na nitaiupload. Tafuatilia kwa muda wako, utaenjoy.
Watu wanawakimbilia, anasema na manabii wengi wa uongo watakuja kwa jina langu na watawadanganya wengi, mkine hata wale wateule. Mtu amelala, amekula ugali wa udaga, akala na sangara na samaki, anaamka yeye ni nabii. Tunawapimaje manabii? Anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 20 na fungu la 8, anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda wa neno la Mungu, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Halo, kumtambua nabii wa kweli afuatane na neno la Mungu na awe anazitunza amri 10 za Mungu ikiwemo Sabato. Halo, mwambie jirani, nabii wa kweli tunamtambua kwa kuona amesimama katika kweli ya Mungu na akizitunza amri 10 za Mungu ikiwemo na Sabato. Mwambie jirani, mbona hatusemi? Hebu mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Mwambie rafiki, au na wewe ulikuwa unawatumainia hao manabii wa uongo? Anasema mwambie jirani. Mwambie jirani, manabii wa uongo hawazitunzi amri 10 za Mungu, wala amri ya Mungu wameiweka pembeni. Na manabii wa uongo wanaombaga pesa, kumuona mpaka hela nabii. Anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda wa neno la nani? Neno la nani? Na ushuhuda wa Yesu Kristo. Nabii wa kweli tunampima kwa maandiko. Anasema katika Mathayo, tutawatambua kwa matunda, kwa matunda. Lazima tufike saa, watu wa Mungu, katika kipindi hiki cha mwisho, wapendwa. Anasema katika Ufunuo ile sura ya 14 na lile fungu la 12 anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu wa Mungu, hawazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Naam, hapo ndipo penye subira wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Mwambie rafiki, unamwamini Yesu?
Unamwamini Yesu?
Wewe unayenifuatilia katika OMBAMUNGU TV kupitia channel hii pendwa, sikiliza nikwambie mpendwa, yawezekana una imani yako ndio, na wapo waaminifu Mungu huko ndio, nami nakiri, maana vitabu vya roho ya unabii vinadhihirisha. Hata Mungu anasema wapo, saa itafika atawaleta. Kama unachokiamini please, kama hakiendani na Biblia, na kushauri leo, fuata Biblia inasema. Halo, tunaamini imeandikwa. Katika hiki kipindi cha mwisho wapendwa, watu watakuja kwa jina la Yesu. Watu wanajiita mimi ni Yesu, mimi ni Yesu. Na huku Kenya niwahi kusikia kwamba kuna mtu ana Yesu, Yesu watongaleni. Hivi ni wapi nije nikashuhudie? Jamani, yeye anasema watakuja kwa jina langu. Yesu watongaleni, eti yupo. Yesu gani huyo? Anasema atakapokuja kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Kila mtu atamwona, na hata wale waliomchoma watamwona Bwana akija mawinguni na ushindi wa ajabu. Halo, mwambie jirani, utamwona Yesu akija. Jihusishe kufanya kazi yake, na mtu asikudanganye. Yesu hatatokea kijiji fulani wala hatatokea wapi. Atakapokuja atakuja kama mwizi, ulimwengu mzima utaangaziwa, parapanda ya Mungu italia. Oh, katika kitabu cha waraka wa Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 anasema fungu la 16 hadi 18 anasema parapanda ya Mungu italia. Oh, wote waliolala katika Kristo wataamshwa, kisha sisi tulio hai wao kufumba na kufumbua tutabadilishwa na kupewa nguvu ya kwenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya! Tukisema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja, asikudanganye. Mtu anatokea from nowhere na kitabu taslimu na maandavu hii anajiita ni Mungu. Nyang'au! Mungu gani? Mungu wangu anapaswa abudiwe, sio miungu mingine. Sikiliza, mimi sitanyamaza.
Niko radhi hata nife leo, lakini kweli ya Baba nitaisema. Wengi watakuja kwa jina langu, watakuja kwa jina la Yesu na watawadanganya wengi, yumkini hata wateule. Na ndiyo maana wewe fuatilia OMBAMUNGU TV. Kuna masomo nimeyajenga ya asubuhi ya maombi tangu jana na leo. Kwa nini watu wanawakimbia wanadamu ndio wanafanya kazi? Na ndio maana hata ninyi kesho tutakuwa na shuhuda makini sana hapa saa 8, maana saa 10 mimi naondoka zangu na Dar es Salaam kwa huduma. Tutafua na shukrani. Niombe mhaziri niandalie bahasha uniletee hapa. Kuna watu wameshafunguliwa. Kesho tutafanya practical. Na mimi nitatoa sadaka yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda katika kambi hii. Anayepewa shukrani ni Mungu, sio mwanadamu. Na ndio maana wale wote ambao wanakuja kuomba, uliona kwamba Mungu alikomba Tanzania. Amesema mmepewa bure, toeni bure. Kumuona nabii lazima uwe na milioni nyang'au. Yeye ni nani hata aone kwa hela? Ni nani anayepaswa kuona? Ni Yesu. Yesu aliona kwa hela? Yesu aliona kwa hela? Biblia inasema Yesu ni njia na kweli na uzima. Katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 4:14 fungu la 6, Yohana ya Injili ya Yohana sura ya 4 ya 14 please, fungu la 6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haendi mbinguni kwa nabii fulani. Mtu haendi mbinguni kwa kumwangalia OMBAMUNGU. Mtu haendi mbinguni kwa kumtazama mtu fulani. Mtu anaenda mbinguni kwa kumtazama Kristo. Pale Kalvari alilipa bei. Hello. Don't believe human being. Mtumainie Mungu peke yake. Na ndio maana amesema Yeremia, amelaniwa amtegemee mwanadamu kama kinga yake. Na ndio maana hata wale ambao nimewaombea, niliwaambia ninakuombea, umefungwa ndio, na ukishafunguliwa nakupatia. Leo waliokuja asubuhi, si nimewapatia dozi? Nimewapatia dozi ya ngapi? Ya saa ngapi? Na mkienda kwa madaktari wanawapa dozi, ambia kunywa asubuhi, mchana na jioni. Na mimi ukija nikikuombea ukishafunguliwa na kupatia dozi, unakunywa asubuhi na mchana na jioni. Na dozi hiyo ni nini? Nini? Na nini? Neno la Mungu. Haleluya! Dozi ni neno la nani? Kuomba kibibilia. Mafungu ya vita niliyataja kwenye channel, utayapata. Hata wewe ambao hukuona. Neema ya Yesu ituokoayo. Tuko kwenye kipindi cha wakati wa mwisho. Anasema maarifa yataongezeka. Usitumainie mwanadamu. Na anasema taabu itakapokuja, ikiwa umeshindwa kusimama leo, huwezi niambia ati taabu imekuja ndio utasimama. Simama leo. Maandalizi ya kusimama yanaanza leo, sio kesho. Halo? Hili ndio kanisa la Mungu wapendwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu. Kesho nitakuonesha kwa neema ya Yesu, niombee. Nitakuonesha kwamba mimi nimetokea Katoo. Yaani Mungu aliruhusu nilijifunza miaka 3 mpaka kipaimara. Komunio mpaka kipaimara. Nikatoka humo nimeenda Uroko mwaka mzima. Kwa hiyo Mungu alinipitisha. Mimi naona tanga tanga sana. Shida ni Mungu gani? Kumbe mwanzo na mimi nilaumu. Mbona nilitanga tanga sikujua ukweli mapema? Kumbe Mungu na ndio mwanangu, nilikupitisha nikiwa na kusudi ujifunze utakaposimama useme ukweli. Halo! Nikatoka Uroko nikaingia Uislamu. Nikasema ila la Muhammad Rasulullah, kwamba tunamwamini Mtume Muhammad na mtume wa Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Anasema tunamwamini Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Sifa anastahiki Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kesho nitasoma Qur'an. Tuone kweli ya Mungu ni ipi, na Mungu aliweka watu lini? Tomorrow.
Mwalike jirani yako na katekisimu ya kanisa la Katoliki itakuwepo kesho kwa neema ya Bwana. Ipo, tutasoma na sitasoma mimi, wageni watatusomea. Haleluya. Anasema manabii wengi wa uongo watatokea. Wapo hawapo? Wanaponya kwa vitambaa, mara chumvi. Wengine mtakula machumvi mpaka mara uzi, mara mafuta, mara kunywesha maji mengine jamani, wengine wanalishwa chumvi mpaka wanakuja kugua kifaduro. Yeah. Jamani, hivi Yesu aliwapa chumvi? Yeah? Yesu aliwaambiaje wanafunzi wakati wamemwombea mgonjwa ameshindwa kupona? Anasema kwa sababu imani yenu haipo. Na akasema mambo haya hayafanyiki hivi hata kwa kufunga na kufanyaje na kuomba. Naomba niwaulize, mimi wanatoaga mifano yangu. Baada ya kuja tumeupload siku ya kwanza haiendi, hela ikatembea 1000 yangu yote nzima. Akasema ni bora nikubali gharama ni upload hizi video watu waokolewe. Sijaja kuangalia kutafuta pesa, hata kanauli kangu haka acha nikatumie ili watu waokolewe huko nje. Hawa watapata, kuna roho nyingine zinaangalia huko mitandaoni. Huwezi jua huko mitandaoni una namba nyingi, bora watumie, umetulia, wanaangamia huko. Nikasema niko radhi, nitatumia. Ni bora nitapiga simu, nauli itakuja. Mke wangu nitumie nauli nije. Ila watu wamefanyaje? Wamefunguliwa. Na hata siku ya Sabato ninanunua vifurushi viwili ya shilingi 2000. Tutakuwa live. 2000 ya Kenya si mbaya. Mungu wangu sio Mungu wangu sio kwamba ni masikini. No. Mungu wangu ni tajiri. Lazima tuwe live. Na kuanzia leo anza kutangazia watu. Tuma kwenye WhatsApp yako kwamba fuatilia OMBAMUNGU TV, tutakuwa live kesho, na uombee mitambo iwe vizuri. Haleluya. Watu waokolewe. Lazima ukweli ufunuliwe kesho, siku ya mwisho. Anasema dakika za mwisho, kisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kwanza fungu la kwanza hadi la 6, anasema hebu naomba nisome hapa tu mwanzo. Mchungaji, mbona wewe unanukuu tu? Acha niwasomee Biblia. Acha nisome Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za nini? Za hatari. Kutakuwako nyakati za nini? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda jirani yake. Watakuwa watu wenye kujipenda, wa binafsi. Selfishness. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Anasema wenye kupenda fedha. Watu wanapenda fedha. Yuko tayari kumtoa mama yake mzazi kafara apate pesa. Yuko tayari kumtoa baba yake mzazi kafara apate pesa. Yuko tayari kumsaliti ndugu yake apate fedha. Yuko tayari kumuua mke wake apate pesa. Na wamama wengi, asilimia baadhi ya wachache, wako tayari kuua waume zao wakishafanikiwa, amurade alizini abaki anamiliki mali. Watu wenye kupenda fedha. Tuko kipindi cha mwisho wapendwa. Unabii hakika, somo lake linasema hakika unabii umetimia. Mwambie jirani, hakika unabii umetimia. Haya yanayonenwa hayaonekani. Wenye kupenda fedha. Wenye kupenda fedha, acha tumalize point. Asante sana baba. Anasema wenye kujipenda fedha. Watu wanapenda fedha, hata zaka na sadaka hawatoi kwa uaminifu. Wamepewa bwana, wanaliangalia, tutatoa chochote, haina shida. Haya, mbarasie Mungu, utadaiwa. Anasema kila senti itadaiwa, haijalishi na kidogo. Ndio kwenye hicho kidogo unakuwa mwaminifu. Subiri. Anasema anapokuja hukumu itakayopitishwa, ndio kila kitu kitawekwa bayana.
Na anasema Mama White, wapo watu katika siku za mwisho, Kupepetwa sura ya 12. Wewe kama usome vitabu sawa, wewe endelea, songa mbele. Kichwani mwako umejaza ukurutu. Badala ya kujaza, wengine wamejaza manyimbo ya Diamond. Ukimwona wamejaza manyimbo ya kina Chike Chikuni. Ukimwona mwananyumba mwambie na unampanda nyang'ao. Badala uimbe nyimbo za kumtukuza Mungu, kuweka neno la Mungu kichwani na weka manyimbo ya dunia. Sawa tu. Yesu anakaribia kurudi. Mnashinda vitabu mnaviangalia hapo. Na vitabu virudi, acha virudi tu. Acha virudi. Wewe unang'ang'ania hela zako, acha virudi. Utadaiwa. Na nasema hivi, neno ambalo lililetwa nyumbani ukashindwa kulipokea, utalitafuta na utaliona. Utatamani mhubiriwe. Saa itakuja utatamani mhubiriwe, mkutane Makambi, hamtakutana. Nikuulize swali. Hebu muulize jirani yako. Hivi watakapofunga ibada hakuna kukutana, utajilisha nini? Mwambie jirani yako, muulize. Muulize jirani yako. Hebu mshike jirani yako mkono wako, muangalie usoni. Mwambie rafiki, mbona umepoa? Muulize, mbona umepoa? Mwambie kameingia. Mwambie meza hata kama ni kachungu. Muulize sasa swali lenyewe kwamba hivi kutakapofungwa kusali pamoja utajilisha nini? Vitabu unaviangalia, wazee wa kanisa, hauli gombo, unataka ukalishe nini kanisa? Unaleta stori kwenye kibweta kwa sababu hausomi neno, utaleta stori. Na ndiyo maana anasema kibweta sio cha kuchezea, na unapoambiwa ukasimame, angalia, lia, funga na kuomba. Mimi mwenyewe nikiambiwa kuja hapa napaogopa kama nini, huwa nalia, siandage masomo mimi, namwambia baba mwenye masomo anipe. Kiandaa utaleta hapa na utatoka hapa na hakuna anayebarikiwa, maana unaandaa kwa akili zako mwenyewe. Anasema watu watakuwa wenye kupenda fedha. Fedha zaka hautoi, sadaka hautoi, sadaka ya makambi hautoi. Wewe ni ndugu mtazamaji tu, sawa. Zing'ang'ania. Anasema Mama White kwenye Kupepetwa, na acha nikuibie siri, kuitwa Mwadventista Msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Mwambie jirani, kuitwa Mwadventista Msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unielewe. Huwa kuna washenzi wanakataka tukipi tudogo. Huwa kuna nini? Kuna washenzi wanakata kapointi kadogo. Acha niseme hivi. Nimesema hivi, kuwa Mwadventista Msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Huwa wanakatia hapo tu. Sikiliza yote. Ina maana gani? Kwamba kuwa Mwadventista Msabato mbeba nuru, lakini ujumbe ulio nao haujaubeba, hautaikanyaga mbingu. Anasema wale walioipokea nuru ya kweli lakini hawakuishi na huo ukweli, siku ya mwisho watakutana na mapigo sawa sawa na wale ambao hawakuipokea kweli. Halo, someni vitabu mpate maarifa. Kasome Kupepeta kala kitabu cha Matukio siku za mwisho sura ya 12. Na nasema wapo watu wengi, mashauri juu ya wakili jana niliwasomea. Watu hatusome vitabu, wanawekeza pesa zao kwenye mabenki, wanajengelea majumba, wamefanya nini? Kazi ya Mungu wameisahau. Anasema majumba yao Yesu anaporudi yatakuwa magofu. Nani ataenda mbinguni na majumba? Punga mkono utakayeenda mbinguni na nyumba yako. Sijakukatalia usijenge, unielewe. Ujenge lakini uanze na Mungu kwanza. Sijakukatalia usinunue mashamba, nunua, ila umefanya sehemu ya Mungu. Watoto wengi tunawasomesha na zaka na sadaka, anafika huko anakuwa ni kahaba, mwisho wa siku anakuletea mimba nyumbani. Fedha ya baba unaenda kusomesha mtoto. Fedha ya baba unapeleka watoto shuleni, inadaiwa ada na ya baba. Ya baba unasomesha mwanao kweli? Watu tumekuwa wavivu. Yaani fedha ya baba inaenda kusomesha. Sawa, somesha tu baba, somesha. Tunayasoma maandiko ila hatuyaishi. Waadventista wengi tutahukumiwa kwa kujua ukweli, na mapigo yatazidishwa, maana tulijua ukweli ila hatukuishi. Chezeni. Na hata ninyi mlioko huko nje, utakayefuatilia OMBAMUNGU TV, sikiliza, soma maandiko, fuata ukweli mahala ulipo, sio kwa kumwangalia mchungaji. Utakapoendelea kusoma Timotheo wa pili sura ya 3 na lile fungu la kuanzia la kwanza hadi la 6, anasema watu watakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Pakitangazwa kuna Simba na Yanga huko Tanzania, watu wako tayari siku ya Sabato akija asubuhi, jioni hawarudi.
Sijajua huku michezo yenu, maana sifuatilii mimi mipira. Nilishatoka huko kwa kweli nimwambia Mungu nifanye kuwa busy kufanya kazi yako. Sijakuzuia usiangalie mpira kama ni dhambi, wakati umerelax, ila isikuchukulie akili. Halo? Sijakuzuia usifanye mazoezi, fanya, ila tenga muda mwingi. Muda wa Bwana ni wa Bwana. Watu wako tayari kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwenye starehe yupo, ila kwenye injili hayupo. Watu wanapenda starehe. Watakuwa watu wenye kupenda anasa, wenye kiburi, wenye kujisifu. Mimi nimefanya. Ukishaona roho ya kujisifu imeingia ndani yako, maanguko ni haraka. Na kila siku nalia na Mungu, namwambia Baba, nifanye kushuka chini, wewe uinuliwe. Mungu niwe bubu, wewe uzungumze, nisionekane. Na ndio maana huwa sipendi sifa. Wewe usiseme fulani amefanya. No, anayefanya ni Mungu, ndiye anayepaswa kuabudiwa. Ninakujua nilikotoka. Mimi hii kweli nimefundishwa na Mungu, lazima. Ndio maana nasema kwa ujasiri. Hata katikisimu hii nitawaambia kesho niliambiwaje na Mungu kwenda kuinunua. Nilikuwa na biashara na Mungu. Mimi nimehubiriwa sana na Wasabato, kwa na watukana. Mungu akasema nitakuita hata kwa fimbo wewe. Sikiza nikwambie mpendwa, dakika za mwisho watu watakuwa wa kuwadharau. Ukisoma hiyo tumesoma pili, watawadharau wazazi wao, wasio watii wazazi wao. Leo hii binti akiona maziwa yamesoma sita, anamdharau hadi mama. Anamwambia mama, akimtuma fulani fuata maji, kwani mama wewe huwezi kufuata? Kwanza ungechelewa wewe mama, ningekuzaa. Kisa maziwa yamesoma sita nyang'ao. Unamdharau mzazi wako. Amri ya tano inasema nini? Waheshimu baba na mama yako upate kuwa na siku nyingi. Fanya nini? Uzima milele. Unapomtii mzazi ni sehemu ya baraka. Baba mama hao ni Mungu namba 2 hapa duniani. Sasa mtoto lazima mtii mzazi. Mzazi anakushauri ili kwamba hey, kijana wa kiume naye ukiona ndevu zimekuja, anaanza kurunguma, anza kunguruma. Unaona unaunguruma sauti kama simba. Baba nakwambia, humsikii. Shupaza shingo, anywaye mara nyingi atavunjika mara wala hatapata damu. Lazima mtii mzazi. Mzazi ni Mungu namba 2 hapa duniani. Kuna watu wengi wanadharau wazazi wao. Ikiwa uko hapa na unaifuatilia, rudi kaomba msamaha, patana na mzazi wako. Baraka zinatoka kwa wazazi. Halo. Madhara ya kutokutii wazazi niliyaona wakati mimi ninaugua kuwa kichaa wa kuvua nguo na kutembea. Wakati natoka nakumbuka Kigoma na kuja Geita, wazazi, nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, nimeenda kule, nimefanya kazi za kutunza tikiti maji, ninatafuta, nimemaliza form 4 2012, nikapata kwenda chuo. Nilikuwa napenda sana kuwa daktari sana. Kwa nini nilipenda hiyo? Nilienda siku moja, tumempeleka dada yangu anaumwa, tunafika madaktari wanaanza kutuomba pesa ili wamshughulikie. Dada yuko mahututi. Nilichukia. Yaani mgonjwa baadaye uanze kumhudumia, unaanza kuomba hela. Nikasema, nilikuwa nasoma darasa la 5, nitakuja niwe daktari. Mimi nitawahudumia watu, yani nikiwaona kwa roho ya dhati kabisa, roho ya ukarimu, ya huruma. Nikasema nitasoma. Na kule darasani utalipita masomo mengine, sayansi na Kiingereza ulikuwa hupiti. Japo nimesoma shule za Saint Kayumba, za polini kabisa, Saint Kayumba. Namshangilia Bwana, nilizaliwa na akili, yes. Ilikuwa ninacheza 1 2 3 darasani. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, nimemaliza form 4, matokeo yalitoka awamu ngapi? Awamu 2. Wakatufelisha. Makwanza yamekuja nina division 2. Yanakuja mara ya pili, iko failure na 4. Lakini naruhusu kwenda chuo. Nikakata tamaa. Lakini anasema kufeli mtihani sio kufeli maisha. Tafuta chuo. Nikasema nitajiendeleza mpaka PhD. Hello. Na hiyo mpaka leo nimeishikia na nitafika kwa jina la Yesu. Maana sasa hivi niko university. Ni kwa neema ya Bwana. Sikiza nikwambie mpendwa. Yaani wakati niko Dar es Salaam, ndugu yangu ananiambia nenda chuoni ukaripoti, utulipie hela, hafu zingine nitafanyaje? Nitakulipia. Nimeenda chuo nikapigwa interview. Ninapiga nyenye. Niko vizuri. Najua Kiingereza kilikuja kupotea wakati nimeugua. Yaani Mungu alianza kurenew sasa hivi anaanza kuweka vitu vipya na kupangilia mipangilio kuliko mwanzo. Haleluya. Na akili ni chaji zaidi.
kuliko mwanzo. Mimi sinajitambua. Nasoma kitu kinamata. Sikiza nikwambie. Wakati nafika chuoni wananipiga masayansi, nikamwambia angalieni matokeo form 2. Wilaya nzima masomo ya sayansi nilikuwa namba ngapi? Namba 3. Sasa mbona sasa wewe unafaa? Tena haina haja ya kufanya hata interview. Huyu pelekeni. Haina haja ya kufanya pre-mature. Maana kama haukufaulu unafanya pre-course kwanza ili ufikie vile vigezo uendelee na chuo. Nimeanza chuo wiki ya kwanza. Yule ndugu akatuma nauli nani ada akaniangusha. Nilitoka Dar es Salaam nimechukia, nikaazimwa na rafiki yangu nauli 70,000, nikarudi Kigoma nyumbani ili niende, labda haamini kama mara akasema oh, heshima, ameenda mjini, amekuwa mjanja, anasema amepata chuo, huyu hamna kabisa. Ninaenda na alikuwa anakopesha hela za mikopo kwa watu. Nikaenda na barua ya chuo nimepewa mwezi mzima, kwamba wewe nenda ukatafute ada utarudi mwezi mzima. Nikaenda mpaka nyumbani, nikampelekea barua ya chuo hii hapa na mkuu wa chuo hii hapa, jamani, na namba za simu hizi hapo, ukitaka kujiridhisha. St. Croix College. 200,000 yangu imefika pale chuoni mpaka leo. Nilipia 200,000 ya kwangu, nimepambana kulima tikiti maji form 4. Wewe kijana ambaye ni mzembe ufanye kazi. Mungu amekwambia siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote yasipopumzika. Mimi nimejisomesha form 1 up to form 4. Baba yangu alikuwa ni mlevi. Tunahangaika na mama mpaka nikamaliza, nimekata mkaa, nimefanya kazi kila kazi nilikuwa nafanya. Sikiliza nikwambie mpendwa, baada ya kuangushwa nilichukia, nilikunywa pombe ambazo sijawahi kunywa tangu nizaliwe. Niliamua kwenda kununua vodka, zipo pombe ambazo zinakuwa kwenye makaratasi. Nikanywa pombe kwa hasira mpaka nikawaza au nitafute bunduki huyu mtu nimrarue, nimuue, au niende hata kwa waganga wamroge kabisa. Haiwezekani. Kwa nini asingeniambia kwamba sina namna ya kukusomesha? Hiyo hela yangu ambayo nimeipata ningeifanyia biashara hata Dar es Salaam. Nikaangalia hela yangu imepotea bure na amenitoa kwenye shughuli zangu na kunipeleka chuoni. Halafu nafika pale ananitelekeza. Chakula si naanza kuhudumiwa na watu. Njoo rafiki yangu tutakula pamoja. Nahudumiwa na watu, ameniangusha. Nilichukia mno. Nikasema ili nisije nikafanya dhambi ya kuua, acha niondoke. Nikanywa pombe. Nikaenda natembea niko juu juu. Nikasema wazazi, nimeshawaambia wazazi naomba mniruhusu nirudi grade. Wanasema kaa uoe. Nikamwambia mimi sitaki kuoa. 2013 nikamwambia sitaki kuoa. Yaani nioe nina miaka 10 na kitu? No, no, no. Nina miaka 21. Hamna, sioi. Unasema kaa uoe, nikamwambia hapana. Kwa hiyo ikawa ni upinzani. Sasa ikasema hawa wazazi hawanijui. Inabidi niende niwaage, nina hasira, nimekunywa kabisa, nimelewa. Nikatafuta pesa, nikanunua pombe, nikanywa, nikaenda niko tilalila. Yaani baba namuona ni bwana mdogo. Nikamwambia jamani ni order. Kesho naondoka Geita. Sasa ungekaa uoe na nini? Nikamwambia hapana, ninaondoka kutafuta. Bado mimi ni kijana. Nikaondoka bila baraka za wazazi. Nilikuja kurudisha nyumbani nimefungwa kamba. Hivi mnanielewa? Ninatoa mfano kuwatii wazazi. Niliondoka bila baraka za wazazi, nenda. Nilirudi nyumbani nimefungwa kamba. Na ni neema za Mungu ningerudi nyumbani nikiwa mauti. Usipingane na mzazi. Ni mara mia umbembeleze akubalie jambo la kufanya. Usije ukalazimisha. Madhara ya kutokutii wazazi. Mbona nigusie roho ameniongoza niseme na hapo. Wewe kijana mtii baba. Wewe hata unapokuja kufanikiwa ukawa na ajira, usiwasahau wazazi. Mimi nimeenda likizo iliyofuata. Mama yangu, baba alishafariki 2017. Nimefanya shughuli zangu huko na kule, nikawa napambana. Nikiwa likizo ndio natafuta. Lakini hiki kipindi nilimwambia Mungu naenda kufanya kazi, wewe utajua hadi nitatoka wapi. Sitaacha watu waangamie eti nikapambane kufanya biashara zangu nitapata. No, no. Nimefanya kazi kwa muda wa miezi mitatu. Mama nimemtoa nyumbani Kigoma, nimeshampeleka Geita kwangu. Kamia pale. Nasema sasa mama namwacha nini? Na nimemvuta, hafu mimi ndio nikaiva kwenda chuoni. Mimi sikutuma Mungu. Chuo ni Mungu tu alinitwaa, nimeenda kuchukua kozi fupi, nimemaliza akasema unabaki hapa. Lakini sikilizeni. Mama nikachukua, nina hela ya kuripoti. Nikachukua 100,000. Nikamkabidhi. Unajua mama aliruka. Aliruka juu. Sema mwanangu akanikumbatia. Ugende imani kuweza gere. Uende Mungu akubariki. Na hutakosa ada. Niwaambieni, nimemwona Mungu katika maisha yangu.
Semesta nzima ya kwanza nilimaliza. Hadi imetoka wapi? Mungu ndiye anajua. Unashangaa unapigiwa simu, Pastor, najua huna ada, nakutumia kiasi fulani. Nilimuona Mungu. Na huko mama anaendelea vizuri, kale kahela kaanza kuuza makasi, mnajua anauza. Amenawili, ameridhika. Nilisema Mungu sasa hiki mimi ati nimsaidie tu. Mama kutamka baraka. Nimeziona baraka. Nimekubali kuja huku Kenya kwenye Injili. Nimeanza OMBAMUNGU TV, natumia simu ya kawaida kurekodi. Ila Mungu ni wa ajabu. Ninapanga kuja asubuhi, napigiwa simu. Pastor, ninaona video zako haziko quality kidogo. Japo anza nikutumie iPhone macho matatu kidogo uanzie. Najua Mungu atafungua, je, utakuja upate vyombo vizuri ili una shoot. Ninakuagizia simu ya iPhone. Mnasemaje kwa mtu huyo? Hii simu ilitumwa kwa ndege kutoka Dar es Salaam, nilipokea Arusha siku ya kuja huko. Ameshalipia hadi nauli ya kwenye ndege. Mimi ni kwenda kuchukua na kubeba. Na hii stand yeye mwenyewe huyu. Kwa mimi nahubiri na yeye anahubiri. Akasema, nikamwambia, yaani wewe tunahubiri wote. Mimi nahubiri, wewe unahubiri wa ulimwenguni. Maana umetoa vyombo. Kwa hiyo wewe mtu amepungukiwa. Nakwambia akileta mzigo, niliomba naye biashara zikawa zimesimama. Alileta makontena ya mabasketi. Yaani unafika mzigo siku hiyo hiyo wote ukaisha. Akasema pastor, kama toa shukrani kwa Bwana, akapeleka. Akasema nimepeleka sadaka kwa Mungu, lakini na mimi nataka nikubariki simu ili ukafanye kazi ya Mungu. Akasema Mungu akubariki. Ninapoanguka chini namuombea ili Mungu aendelee kumsimamia. Watu wa siku za mwisho watakuwa kutokutii mzazi. Mama huko anashikilia, mimi baraka naziona za Bwana. Haleluya. Acha kudharau wazazi. Wewe uliyeko hapa kijana, mheshimu baba, mheshimu mama. Haijalishi unaona mama unamzidi urefu, haijalishi ni mrefu kwenda chini kama mimi, mheshimu mzazi. Wewe ndiye amekuweka duniani. Mama amekubeba miezi 9 na unamdharau. Na kuna wengine mpaka wanawatusi wazazi wao. Nyang'ao, unamtukana baba yako. Baba yako unamtukana. Amekubeba mama miezi 9 tumboni. Umemnyea, umemkojolea, lakini wewe unamdharau. Umeona huko nyuma umejaziana, unatembea kama kihinina, alafu unamdharau mama kama yeye ni mama. Mungu atusaidie. Tuko dakika za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye mfano wa utauwa wakikana na fungu la 6, watakuwa mfano wa utauwa wakikana na wakimkana Mungu. Hao nao jiepushe nao. Ukiona mtu ambaye kwa shetani kidogo na kwa Mungu kidogo, achana naye huyo, atakupoteza. Angalia marafiki wao, kijana ulioko hapa unaoambatana nao. Ikiwa unaambatana na rafiki ambaye ni mtenda dhambi, na wewe utakuwa mtenda dhambi. Kikwetu nyumbani wanasema kila utambula na sunera ukasunera na wene, kwamba unatembea na nyang'au na wewe unakuwa nyang'au. Unatembea na mwizi, kesho na wewe utakuwa mwizi. Unajenga na marafiki ambao wana ushoga, kesho utarubuniwa, unaingia kwenye ushoga. Angalia wa shetani wamefika saa kupindua neno la Mungu. Mungu amesema mtu mume na mke, hajasema mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Wapi imeandikwa? Na mtu jamani, watupatie haki zetu nyang'au. Haki gani wakupatie? Sitaacha kusema. Haki gani wewe mwanaume upewe ukawa mwanaume? Mungu habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alisema mwanaume atapata mwanamke, mwanamke atapata mwanaume. Haijaandikwa mwanamke ataoa mwanamke na mwanamke kabisa kama mwanamke kabisa. Hivi na wazimu. Ila Mungu atusaidie. Aliwafia msalabani. Hata hao waliorubuniwa wako kule bado wakitubu, Mungu yuko tayari kuwasamehe. Tokeni huko, ninawaambia, maana mtasikia kwamba kuna kijana ametumwa na Mungu Kenya. Wote mashoga, rudini nyumbani, tubuni mrejee. Yesu anakaribia kurudi.
Twendeni tuwaambie mashoga, twendeni tuwaambie mashoga wote warudi kwa Baba. Yesu yuko mlangoni. Maana ilitabiriwa dakika za mwisho mtaona mambo ya kustaajabisha. Myaonapo hayo, changamkeni, viinue vichwa vyenu, mtazame juu. Yesu yuko karibu kurudi. Unajua ndugu yako ameshaenda. Leo tutakuwa na huduma ya kuombea mashoga wote ulimwenguni. Mungu awasamehe, awapatie nafasi ya pili na watubu warudi. Na kuna wengine kabisa wanasema ni haki zetu. Wewe mwanaume pewa haki, wewe mwanamke. Tangu lini mwanaume alikuwa mwanamke? Lakini nimempenda mwanamke. Manyang'ao, unampendaje mwanamke? Hiyo ni pepo, kemea. Iliwahi kutokea Dar es Salaam. Mambo sitasema ni wapi. Kuna binti, ninapomaliza kisa hiki nikitaka kuimba wimbo wangu. Sikiliza. Huyu binti alikuwa ameanza mahusiano na binti mwenzake. Ushoga. Hiyo roho iko ndani. Nikasema tutaomba. Tuliomba. Wakati ninaomba, aliona malaika amesimama mbele yake yule binti. Lile roho likafyatuka fia. Maana ilikuwa ni roho ya shetani. Akaanguka chini. Tunaomba kumshukuru Mungu, akainuka yuko mzima, na mpaka sasa anasema pastor, ile roho haipo tena. Ukiona mtu ana roho ya kufuata binti mwenzake, ni roho ya shetani. Mwanaume anaingiliwa tamaa ya mwanaume mwenzake, ni roho ya shetani. Hata roho ya uzinzi ni roho ya shetani. Na ndio maana hata kama umeomba sana ikashindikana, wengi tumeshuku, anasema bebeane mizigo. Unaweza kuwa unaomba unaona bado dhambi iko pale pale. Dhambi ya kutokuwa na imani, lazima nikuombee rehema Mungu mrehemu huyu kwanza. Maana naamini kwamba unaposamehe umesahau. Shetani huwa ana tabia mbaya, anakukumbusha, unajua ile dhambi Mungu hawezi kukusamehe. Yaani ile dhambi ile bado Mungu anaikumbuka. Sikiliza, Mungu anaposamehe anasahau kabisa. Kwa hiyo haijalishi ulitanga mbali, wewe unayenisikiliza na kunifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, fanya uamuzi leo, uache ushoga. Fanya uamuzi leo. Mabinti wanawahitaji kwenye ushoga, Lesbian. Tokeni huko, rudi kwa Bwana. Mungu yuko tayari kuwasamehe na kuwapokea katika uzima wa milele, uweze kuwepo miongoni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, twendeni tujihusishe, tukawaambie neno la Mungu lile ambalo limeandikwa. Tuko dakika za mwisho. Vijana wetu wameharibika. Mabinti wengi wamejikuta wameingia kwa uzinzi kwa sababu ya mavazi wanayovaa. Sina muda wa kufundisha, ningewafundisha theolojia ya mavazi. Wewe unavaa kimini cha hapa, unaenda unaonesha wengine wana matako meusi ti kama hivi, lakini bado wanavaa vimini. Haya matako yanayofanana na spika, nani atayatamani? Wanawatamanisha wanaume na mwisho wa siku wanajikuta ameingia kwenye uzinzi. Mavazi. Sina somo leo la mavazi, ningefundisha mavazi yanachochea uzinzi. Muziki, kingine kinachochochea muziki, muziki ndani ya kanisa uliokubalika ni muziki uliotulia, muziki wa kutumia kinanda tu, rock music. Watu wanatumia rock music. Wewe usitumie, utaangamia, maana hiyo muziki inamsifu shetani. Muziki ya Mungu, kuna sacred music, kuna rock music na kuna contemporary Christian music, CCM. Kuna watu wamechanganya yaani kamuziki ka kumsifu Mungu na ka ukidunia. Muziki ya na kupandisha moyo. Sawa, imba, utadaiwa. Imba nyimbo za kumsifu Mungu. Nyimbo hizo zimechochea wengi kwenye uzinzi. Unaona kijana anaanza kuimba, anaanza kunyesha, mwisho wa siku, mwisho unaanza kucheza. Wapi imeandikwa? Fata imeandikwa. Mwambie jirani, fata ime.
Mungu atusaidie. Vijana wetu wameharibikiwa kwa kuimba manyimbo yenye mamidundo yenye nini, na mwisho wa siku wanashawishika uzinzi. Anamwangalia binti anavyocheza na kunesanesa, mwisho wa siku anashawishika. Unaimba, unaingia kwenye uzinzi. Mungu atusaidie. Mchana wa leo wangapi wanasema Baba utuokoe, maana hakika unabii umetimia. Na wewe unayenifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, simama pamoja nami. Anasema Baba, kwa kweli yaliyonenwa yanashuhudiwa, kwa kweli yaliyonenwa yako wazi. Mungu tusaidie. Napoimba wimbo huu nikiwaalika waimbaji wenzangu, njoni tuimbe watu wa Mungu. Mungu atusaidie. Tunakaribia nyumbani. Jihusishe mpendwa, huu ujumbe makini, jihusishe mapema, maana Yesu anakaribia kurudi. Leo wakati napoimba, wale wote wanaosema ninakabidhi maisha yangu, na wewe unaonifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, tafuta kanisa mahala la Waadventista wa Sabato, nenda waambie ninayatoa maisha yangu kwa Yesu. Nenda haraka sana tena ukafanya ubatizo. Kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa makini. Tunasubiri wanatuwekea instrument tuimbe na wote tutaimba pamoja, na huu wimbo utafakari. Wakati wimbo ukiimbwa, anza kutembea. Wale wanaobatizwa wote kesho, anza kutembea. Kesho kuna ubatizo mkubwa sana, na wapigieni simu wengine walioko huko mbali. Kesho kutakuwa na ubatizo mkubwa sana. Tuwekee fundi mitambo. Wakati wimbo unaimbwa, anza kupiga hatua mbele. Njoo wale wanaobatizwa kesho, na wewe unayekata shauri leo, usiogope, njoo. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbi. Shetani huyo anayeshika, tunaanza upya. Huyo ni adui, ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wimbo haupaswi kukatizwa, please. Hebu anza upya huu wimbo makini, uchukulie kana kwamba ni wa kwako. Anza upya. Maana mbarikiwe sana mnaoendelea. Endeleeni kuja wale wote mnaofanya maamuzi mapya. Yawezekana kijana unaenda chuo na hujabatizwa. Fanya uamuzi, njoo. Usiende chuo hujabatizwa wewe. Usiende darasani hujabatizwa. Funguka. Roho wa Mungu anamwaga kwa waliobatizwa. Njoo, piga hatua mbele. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi. Wewe uliyeko huku jitoe, jitoe baba. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi. Barikiwa sana ndugu yangu, barikiwa sana. Sijawa na mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikiwa na mauti, nilale nikingoja Bwana, kabla sijawa na mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikiwa na mauti, nilale nikingoja Bwana. Kama rafiki yangu mpendwa, Yesu anakutafuta. Na wewe uliyeko mbali jitoe. Wenye haki wamelala wengi, mimi na wewe tunatembea leo, tunamlipa nini Mungu? Fanya uamuzi leo wa kujitoa maisha yako kwa Bwana. Leo Rafiki yangu, njoo, Yesu anakuita, njoo. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini wewe unaye baba, njoo, acha kukalia ya kwamba mume wako ndio uliolewa wako ndio, fanya maamuzi, hujui kesho. Bwana wangu natanijia na mauti, wewe kabla sijawa na mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, natanijia na mauti, heri ulale leo. Ukifa leo jina lako limeandikwa mbinguni. Anasema itakuwa ni ajabu wale waliolala bila majina yao kuandikwa mbinguni. Tumia karama uliyopewa na Bwana. Mungu akubariki sana baba yangu. Tumia karama uliyopewa na Bwana kwa kuifanya kazi ya Mungu. Mungu amekuita mwimbaji, imba. Umepewa karama ya ukarimu, kuwa mkarimu, fanya ulio nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa, tumika kwa Bwana ukiwa hai. Mshike jirani yako mkono, mwambie rafiki, tumia karama. Mshike jirani yako mkono. Kwa kuifanya kazi yake Mungu, hujui ni lini utakufa, tumika kwa Bwana ukiwa hai. Kabla sijala na mauti, heri nimrudie Bwana wangu, natanikia na mauti, nilale nikingoja Bwana, kabla sijala na mauti, heri nimrudie Bwana wangu, natanikia na mauti, nilale nikingoja Bwana. Njoo wale ambao bado hamjasogea mbele, njooni, bado leo anazungumza, kuna roho ziko huko kuanzia miaka 12 kwenda juu. Unajua hujabatizwa, haujui utalala nini. Hata wewe uliyeko huko mbali, mpendwa, unayefuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, fanya uamuzi leo, kafanya maamuzi kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Haujui wakati, haujui, haujui. Fanya maamuzi, acha kucheza na dhambi. Unaweza ukafia dhambini. Yesu yuko mlangoni, anarudi upesi. Jihusishe kikamilifu kuwapelekea habari nyingine wengine. Wito namba 2, ninaomba ambaye na ndugu alishajiingiza kwenye mambo ya lesbian, anaona ni mwanaume ni mwanamke, njoo nitaomba kwa niaba yake. Njoo hapa tumwombee. Leo nina ombi maalum. Bwana awasamehe wale ambao wanakengeuka kufuata kweli ya Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Yawezekana hawaisomi Biblia, ndio maana wamefungwa na shetani, wakizani mwanaume kuoa mwanaume mwenzake ni salama, wakizani kuoa mwanamke mwenzake ni salama. Hawayajui maandiko. Tuombe neema kwa Bwana. Ikiwa yupo mmoja anasema kwa kweli natamani kuna ndugu yangu, njoo hapa, hata huyu mmoja tu, njoo. Hata mjukuu, wewe unaelewa? Kwani mimi sijui? Wewe unaelewa au ni rafiki? Njoo. Hivi hutaki atoke kuna una furaha pia huko? Au ni jirani yako? Hivi. Hawapo. Kama hawapo nitaomba. Kama hawapo nitaomba. Barikiwa mama, njoo. Njoo. Njoo mama. Sikiliza nikwambie mpendwa, njoo. Tunaomba kwa niaba watu waokolewe. Unaelewa kuna ndugu yako amefungwa kule. Tunahitaji tuwaombee Mungu awaokoe. Waache kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Wafuate taratibu za Mungu.
La pili, wale waheshimiwa niliowataja jana, labda kuna mwakilishi aliyetumwa, niombe kwa ajili yao, lakini niwaombe kwa sababu wanazaliwa hapa, mwaweza kuwafikisha taarifa ya kwamba mchungaji Bwana anamsukuma kuwaombea. Yumkini Mungu anaweza katenda muujiza, hata rais anaweza kafika kwa neema ya Mungu tukaomba nao. Haleluya! Lazima tuiombee nchi ya Kenya kesho. Tunaomba maombi ambayo hajawahi ombewa. Amani tokee. Kwa nini kila siku vurugu? Watu wanakosa amani, wanachoma matairi njiani. Mungu hawajua anakaribia kurudi. Nchi ni yao, ni ya Mungu, sio ya mwanadamu. Kwa nini ugomvi huo? Tunagombana nini? Kiongozi aliyekubaliwa na Mungu, kwa nini tusimpe sapoti ili afanye kazi ya Mungu? Kiongozi yeyote ameteuliwa na Mungu, amekubaliwa. Haleluya! Hata kama na madhaifu, mnamwombea rehema ili Mungu amsaidie kusimama katika kweli. Haleluya! Kesho tutakuwa na huduma. Hao viongozi ambao nilisema kesho tutawaombea, kama watafika alright, wasipofika yumkini wanaweza kuagiza wawakilishi. Tutaomba kwa ajili ya nchi ya Kenya. Kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili, lazima ibariki nchi ya Kenya. Hiyo sio mimi, ni Bwana ananisukuma kufanya hivyo. Sasa tutaenda kuomba, niwaombe wote tushuke magotini, maana hii ni very sacred. Tutachukua dakika moja na ukiombea jirani na marafiki ambao umefungwa kwenda kwenye jinsia ndoa za jinsia moja. Omba kwa dakika moja mkiomba. Nasi hapa nitahitimisha kuwaombea wanaobatizwa, na baada ya hawa msirudi, wazee wa kanisa mtajua namna ya kuwapitisha hawa watu. Kesho wanabatizwa. Na kama kuna ndugu yako ni mgonjwa utamtaarifu. Kesho baada ya ushuhuda nitakuwa na ombi ya mwisho na kuweka kwenye boksi tunalichoma, na nitakuwa na ombi, wengine watazipokea miujiza hapa hapa. Tupige magoti tuombe. Dakika moja, ombea watoto wetu wasije wakaingia. Ombea watoto wako, ombea watoto wa majirani ili wasijiingize kwenye masuala ya ndoa ya jinsia moja. Ombea. Na wewe unayefuatia kupitia OMBAMUNGU TV, ombea. Una watoto, una ndugu, wasifungwe. Na hili ombi litaambatanisha ulimwengu mzima. Mungu awasamehe na warejeshe tena. Baba mtakatifu, mtakatifu, mfalme muumba mbingu na dunia, tunanyenyekea kwako tukiwa dhambi na wadhaifu. Baba, tunaomba uturehemu. Tunakuja tukiwa dhambi, tusamehe Bwana. Samehe hata yule baba, yule mama ambaye anafuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, yule kijana, yule binti, yule mtoto, naye msamehe. Kubali maombi haya ninayoleta mikononi mwako Bwana. Ombi la kwanza, tunaomba utujaze Roho Mtakatifu kwa wingi. Mvua ya masika ikamwagwe katika makambi haya na ikamwagwe kwa yule anayesikia, atakayesikia hili hubiri likambariki. Lakini Bwana, kuna watoto wako wamekuja hapa mbele, wana ndugu zao wamefungamanishwa na maroho ya kuoa ndoa ya jinsia moja. Baba, ninaomba wote ambao wamefungamanishwa huko na shetani uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Samehe ulimwengu mzima, samehe na hata wale viongozi ambao wanatetea ndoa ya jinsia moja. Baba, wasamehe, maana hawajui walitendalo. Maana Mungu lishasema ukamaliza, uwasamehe Baba, uwasamehe, wasamehe Baba, wapatie nafasi ya pili, warejee kwako. Haijalishi walishaenda wakafungamanishwa huko, Mungu wapatie nafasi ya pili, warejee tena. Hata anayesikia, hata ambao hawako hapa, Yesu wafungue na wasiogope, wape ujasiri wa kurudi nyumbani. Ninaomba kwa imani Bwana uwatendee. Lakini Mungu, ninaomba kuna watoto wako wamejitoa kubatizwa, Na hata yule ambaye ana sita sita, mpe maamuzi afanye haraka, maana Yesu yuko mlangoni. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wa eneo hili, Kenya nzima, amani itawale. Kesho takuwa na huduma maalum ya kuweka uongozi wa nchi ya Kenya. Ninapohitimisha kuwepo Kenya, lazima siku ya mwisho ni mwage baraka kuanzia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Mbariki sana, mpe hekima, maarifa ya kuongoza nchi hii ya Kenya, maana ni ya kwako. Umempatia amana, dhamana kusimama kama rais, umbariki sana. Na uongozi anaoshirikiana nao wote, mawaziri wote, waziri mkuu, waziri wa elimu ambaye anatoka katika ardhi hii, abarikiwe milele, na viongozi wote wabarikiwe milele. Kesho tutakuwa na maombi Baba hapa na wao, nitashuka magotini nao watakaokuja viongozi wale ambao utaona Baba ikikupendeza utawaleta. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Bariki wananchi wa kijiji cha Gesusu, wale ambao hawajajua kweli wajue kweli yako, na eneo hili limetamalakiwa na wewe, wagonjwa wataponywa. Na mchana wa leo nitakuwa na huduma ya maombezi. Ninaomba Mungu uwatendee hata kabla hawajaja, kwa jina la Yesu, amen. Bwana wabariki sana.